Kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili mwenyekiti wa Baraza la Biashara Nchi za SADC Salim Shamte na wenzake wawili ambaye ni Juma Salim Shamte na Fatma Diwani bado inaendelea kupigwa kalenda. Kesi hiyo imeendelea kupigwa kalenda baada ya upande wa mashtaka kueleza hakimu mkazi mfawidhi mkoani Tanga kuwa upelelezi wa shauri hilo bado haujakamilika. Wakili kutoka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka Peter Maungo ameieleza mahakama hiyo kuwa kesi ilikuja kwa ajili ya kutajwa. Amesema kesi hiyo ilikuja kwa ajili ya kutajwa na upelelezi wa shauri hilo bado haujakamilika na kuomba tarehe nyingine kwa ajili ya kusikilizwa.
Kutokana na uhalisia wa kesi yenyewe ni economic, na mahakama ambayo kesi inakuja kwa kutajwa haina mamlaka ya kusikiza kesi hiyo. Kwa hiyo maelezo tuliyoyaomba kwa mujibu wa sheria yanaonekana yanachukuliwa ni maelezo ya shahidi ambayo yatakuja kutolewa na mahakama ambayo ina mamlaka. Kwa hiyo kwa mazingira hayo ni kwamba tuna haki tu sasa ya kupewa hati ya mashtaka. Maelezo ya mlalamikaji tutapewa katika mahakama ambayo itakuwa na mamlaka. Na tukiangalia leo ni mention ya pili, kwa hiyo tumewasisitiza wenzetu wazingatie matakwa ya kisheria ndani ya siku 60 wao wamekamilisha upelelezi, shauri hili liweze kwenda kwa ajili ya kulinda mbele ya mahakama ambayo ina mamlaka sasa ya kusikiliza shauri hilo kwa mujibu wa sheria.
Salim Shamte na wenzake wanakabiliwa na mashtaka matatu yakiwemo ya utakatishaji fedha. Hakimu wa mahakama hiyo Desteri Kamugisha ameahirisha kesi hiyo hadi Novemba 27. Mara baada ya kesi hiyo kuahirishwa, wakili wa washtakiwa hao wa Rehema Kibaha ambaye anashirikiana na wakili mwenzake Okare Emesu waliomba upande wa upelelezi kuahirisha upelelezi wao ili kuwezesha kesi hiyo kusikilizwa na hatimaye wateja wao kupata hati yao ya dhamana. Washtakiwa hao wanadaiwa kutenda makosa hayo mkoani Tanga, na miongoni mwa mashtaka wanayokabiliwa nayo ni shtaka wanalodaiwa kulitenda kati ya Januari 2008 na Agosti 2018 mkoani Tanga ni utakatishaji fedha kinyume na kifungu cha 12B na 13A za sheria na kuweza kujipatia kiasi cha pesa za Kitanzania bilioni 1,142,724,532 na senti 40.